Kumtii mume wake, akaeleza mume aishi na mkewe kwa akili. Haya nilishazungumza nao kwenye mafundisho. Sasa leo ninayozungumza watapokea kwa sehemu, lakini ananihusu mimi na wewe ambao tuko mahali hapa. Maandiko haya kabla sijasoma, nieleze kwa ufupi nini maana ya ndoa. Kwa nini tunafunga ndoa madhabahuni? Ndoa ni makubaliano ya watu wawili wenye akili timamu, mke na mume, wanaoamua kuishi pamoja kama mke na mume. Ndio maana sisi tunapinga 100% ndoa za jinsia moja, sababu agizo la Mungu ni mwanamume mmoja na mwanamke mmoja. Kwa hiyo tunapokubaliana, wanapokubaliana John na Neema, wao walikubaliana wawili katika mazungumzo yao. Yawe yamefanyika kwa njia ya simu au yamefanyika kwa kukutana, lakini hayo mazungumzo yao leo yametukutanisha sisi watumishi wa Mungu, wazazi wa pande mbili na kanisa, kuthibitisha kile ambacho hawa watu walikubaliana. Ungemuuliza Neema, John alianzaje? Mimi sijui. John ungemuuliza ulianzaje mpaka Neema akakubali? Mimi sijui. Hayo mlikuwepo mnaongea ninyi, lakini leo hayo ya siri yameletwa madhabahuni, tunayathibitisha. Na tunapoyathibitisha tunaeleza kwamba wamekubaliana kwa pamoja kuishi kama mke na mume. Kwa hiyo unapoishi na mke au mume ambaye hamjafunga ndoa, unaishi na mpangaji mwenzako mliokubaliana kukaa chumba kimoja. Kwa hiyo kama upo umeoa haujafunga ndoa, bado wewe unaishi na mpangaji mwenzako mliokubaliana kulipia chumba kimoja, lazima uje madhabahuni tuidhinishe kwamba hii ndoa imefungwa kihalali na tunapeleka vyeti RITA kuonyesha hii ndoa imesajiliwa mbinguni na duniani inakubalika. Kwa hiyo hao wamekuja leo kile walichokubaliana kukithibitisha mbele ya madhabahu. Lakini wanapoana mke na mume, kila mmoja ana wajibu wake, tulishazungumza nao. Lakini wajibu mmojawapo ambao Mungu ameutoa ni kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15. Anasema Bwana Mungu akamweka huyo mtu katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Tulishazungumza nao kwamba jukumu kubwa ambalo John unakabidhiwa ni la kumlea Neema kama mkeo, na kwamba swala la kutunza na kulisha sio la kwake. Tulizungumza kwamba kwa kuwa hilo swala sio la Neema, ni la kwako. Kama Neema atapata nafasi atalichukua, uko uwezekano wa kupata kiburi au dharau, kwa sababu anaingia kwenye jukumu ambalo sio la kwake. Kwa hiyo atajivunia nafasi yako, ataichukua, kwa sababu amechukua nafasi ya kile ambacho Mungu amekukabidhi. Na kesi nyingi ambazo zipo kwenye familia zetu sasa hivi ni kwamba mmoja anasema hanipendi, mwingine anasema hanitunzi, kwa kuwa kila mmoja ana wajibu wake. Nilienda kwenye soko moja nikamkuta dada moja anauza ndizi. Anasema kilichobaki sasa wanaume na wao wachukue mimba waende maternity wazae kama sisi, maana sisi ndio tunaowalisha. Aibu. Kwa hiyo wakiwalisha wanaume wanatarajia wanaume nao waende maternity wazae kama wao, maana wamechukua jukumu ambalo sio lao. Na hiki ndicho kinacholeta shida, kwa sababu wewe John ndio uliyekabidhiwa jukumu. Siamini kwamba Neema ndiye aliyesema naomba unioe. Wewe ndio uliyesema nataka nikuoe, si ndivyo? Hawa sasa hivi unajua zamani, yani hawa sasa hivi wa 4G ni tofauti na wa zamani. Bwana Yesu asifiwe. Zamani wanawake walikuwa hawaangalii wanaume. Yaani ukiongea naye anaingia kwa huku. Yaani wewe huku. Lakini hawa leo unaongea naye amekukazia macho kabisa. Sijui hiyo aibu imeishia wapi? Sasa zamani ilikuwa shida sana mwanamke kumwambia mwanaume nakupenda, lakini wa leo anamwambia kabisa nimekuzimikia kabisa. Yaani ikikuona degedege, kama una degedege usije ukatufia kanisani. Sasa John ndiye aliyeanza, kwa sababu wewe ndio ulianza, maana yake ndio unayetaka kuanza jukumu la kumlea Neema au kumtunza. Huyu yeye unapewa kibibilia ni msaidizi. Anapochukua jukumu lako, tarajia kwamba kuna shida itatokea, kwa sababu amechukua jukumu ambalo sio lake.
Na tunapofundisha hiki ndicho ambacho tunachotaka kukiweka sawa, kwamba uelewe kwamba Neema hata kama alikuwa ananunua perfume mwenyewe, kuanzia leo anasema baby, perfume imeisha. Nilikuambia siku ile ya mafundisho kwamba ukiona shida ya kutoa hela za nywele, peleka saluni akatwe kipara kama cha kwangu, vinginevyo hela ya saluni itatoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa jukumu ni la kwako ulilopewa, sio mwanadamu, ni Mungu. Akamweka kwenye bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Na Paulo akasema hakuna mtu mahali popote anapochukia mwili wake, lakini anaulisha na kuutunza. Maana yake juala la kutunza ni la kwako. Huyu amepewa kipengele chake cha kutii, lakini hauwezi kuheshimiwa jioni. Hauji na zawadi nyumbani, umekuja na gazeti alafu unataka upokelewe. Yaani umekuja na gazeti alafu unang'aka kabisa. Hana nidhamu, hakunyanyuka. Anyanyuka apokee gazeti. Anategemea apokee kitu chochote kinachotoka kwako, kwa sababu jukumu ni la kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa jukumu ni la kwako, tumezungumza na tunaendelea kuzungumza kwamba jukumu la kutunza ni la kwako. Huyu kibibilia, mwanamke hakuwekewa upendo. Mwanamke hakuwekewa upendo. Wamama waliookoka wanasema huyu baba naye anataka kusema nini? Ni Biblia. Anasema tamaa yako itakuwa kwa mumeo naye atakutawala. Maana yake mwanamke kibibilia, kwenye wokovu wote tuna upendo, lakini kwenye suala la ndoa mwanamke ndiye anaye yeye anatamani, hana upendo. Anapopendwa anarudisha heshima, lakini hautarajii heshima kama haumpendi, na hawezi kumpenda bila kumtunza. Huo upendo, si unanielewa? Ninarudia, heshima. Kuna msemo anasema heshima ni kitu cha bure, lakini heshima sio kitu cha bure. Heshima ina gharama. Hata Biblia inasema kabla ya heshima utangulia unyenyekevu. Kwa hiyo ili jioni uheshimiwe na huyu mwanamke, lazima uwajibike kwenye majukumu yanayohusu mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na mshirika wangu mmoja, sitaki hamtamjua hapo, sio yupo hapo. Akiwahi ibadani asubuhi, ametoroka huko nyumbani kuweka hela ya mandazi. Ibadani saa 2. Unafikiri mshirika kawahi, kumbe katoroka kuacha hela ya baadaye. Mke wake akiingia, sababu namfahamu, utakuta sura imekunjama. Ukimwita baadaye, huyo mtu mwenyewe kaondoka, hajatuacha sawa sawa. Yoni huyo anataka kuachwa sawa sawa kwa sababu anatarajia kwako wewe baba mwenye nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema, wajibu wako ni kumtii mume. Mwanaume ndani mwake anataka kuheshimiwa na kuona kwamba anajisikia kwamba ameoa. Hakuna kitu kibaya kwa mwanaume kama kusikia kudharauliwa. Ndio chanzo cha nyumba ndogo ambazo huwa mara zote naziita vibanda umiza. Vibanda umiza vinatokea hapo. Mwanaume anataka kuheshimiwa, Neema hataki kumheshimu. Neema, kuna macho ya kuangalia watu na ya kumwangalia mumeo. Sio mume anakuja nyumbani umekaza jicho utafikiri traffic. Anaelekeza magari. Traffic ndiye haongei na mtu, anaonyesha tu hivi, gari linasimama pembeni. Mwanaume anahitaji kuheshimiwa, sio anarudi nyumbani alafu sasa hivi mmerahisishiwa kazi, kucha hamwezi kuosha wenyewe, miguu hamwezi kusugua, mwachinga ndio anafanya kazi. Mwanaume anarudi kazini, Neema umenyosha miguu, eti unapakwa rangi na machinga. Unaulizwa maji ya kuogea iko wapi? Huna mikono, unaonyeshwa kama traffic. Huyu baada ya siku 3 anasema nimeingia chaka. Mawazo yanaanza kwamba hivi ni sinafuu ningemuoa fulani, kumbe nimeingia chaka. Usimfanye mtoto wa watu kuanza kujuta, lazima afurahie kwamba nimeoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro anasema neno la mwisho ni hili, muwe na nia moja. Nia moja itakusaidia kupanga na Neema pamoja. Mifarakano mingi imetokea sababu ya nia hizi mbili. Kama mtakuwa na nia moja, Biblia inasema tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu akae pamoja kwa umoja, ni kama mafuta yanayoshuka katika ndevu za Haruni. Ndipo Bwana alipoamuru baraka. Baraka zenu zitakuja pale mtakapokuwa mna nia mamoja, kwamba huyu ana nia hiki, huyu ana nia hiki. Baba mmoja ninamfahamu, alikuwa anafanya kazi, anakaribia kustaafu. Akaribia kustaafu, familia wakakaa. Baba anasema tunastaafu, tujenge nyumba. Mama anasema hapana. Mama na watoto anasema hapana, tununue ndinga, nataka gari. Baba anasema hivi, Hatuna nyumba, tunataka tujenge nyumba. Mama anasema tununue gari. Wakapishana. Kiinua mgongo kilipoingia, baba akaona kimeingia, akatoroka nyumbani. Katoroka nyumbani, kaenda kujenga nyumba mbili, anarudi na hati. Tumejenga nyumba hii hapa. Kwa kuwa sio wazo la mama wala baba, walifarakana mpaka leo. Yaani walifarakana, yaani nakwambia waliparangana. Mama akasimama na watoto, tulisema tununue gari kama watu wengine. Baba anasema mngeliweka gari kwa nani? Kwa hiyo nia moja itawasaidia kufanya kitu hata kama ni kidogo, lakini mkipange kwa pamoja. Kama ni kikubwa kwa pamoja, kama ni kidogo kwa pamoja. Kama ni nia moja. Unafahamu namba ya simu ya huyu kaka? Password unaijua? Password yake unaijua? Anaikoroga hata ukiweka hapo mezani mwingine usijue. Kama ni nia moja mko pamoja, kwa nini asijue password yake? Namba ya benki hujui, hata namba yake ya kutolea pesa ni hivi. Akiupata shida wewe hujui. Na ndivyo inavyotokea, sababu kila mmoja ana la kwake. Huu sio Ukristo, ni upagani. Sisi wa Kikristo tunakuwa na nia moja. Nilikuwa na hoji siku moja nikauliza watu, kama mke na mume wameokoka wanasali kanisa moja, kwa nini wasipewe bahasha moja ya zaka? Unashangaa mama ni mtoaji wa zaka, baba mpigaji. Kwa hiyo kila mmoja anachukua chake mapema. Tufanyeni utaratibu mchungaji Sanga sasa. Tuangalie zaka iwe moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama tunawaunganisha tunasema ni mwili mmoja, lakini kila mmoja ana cha kwake, bado kuna shida. Haumwamini mwenzako. Baba mmoja alisema hivi, ili mwanamke usaidiwe na mume wako kupika jikoni, umeme ukatike, alafu umuombe simu yake amulikie huku. Hata ondoka jikoni, atakaa hapo. Maana anajua itapigwa simu nyingine ambayo kwa hiyo atakusaidia kupika. Hii ni shida. Bwana Yesu asifiwe. Simu ikipigwa hapo anaipokelea chooni. Mama mmoja alimwomba baba fulani, naomba unipe hela. Akamwambia mama fulani, leo nimeamka vibaya, hamna kitu. Baba alikuwa na wallet. Akaenda, kumbe ameiweka wallet kwenye pensi, anaenda kuoga bafuni. Kwa bahati ikaanguka. Sasa ilipoanguka ile pensi kule, ile pochi, mama kwa bahati mama akaingia akaiokota. Baba akatoka anarudi arehemu. Vipi baba fulani vipi? Wallet yangu imeanguka. Una shida gani? Si ilikuwa haina hela? Mama kuangalia wekundu wa Msimbazi wamepakwa jioni, hela za mkeo ndio unataka kumpa hela, unatolea chooni. Hii ni shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro anasema neno la mwisho, muwe na nia moja, wenye kuhurumiana. Katika kuhurumiana utawaza hiki ambacho nachotaka kumfanyia Neema kibaya, je, angenifanyia mimi ningejisikiaje? Kama mimi jioni nachelewa kurudi nyumbani, Neema angechelewa ningejisikiaje? Kama Neema anasikia unaongea na watu wengine ambao hawaelewi, alafu anatoa lugha ambazo hazielewi, ingekuwa wewe ungejisikiaje? Ili lile neno ambalo Paulo alisema na Waefeso sura ya 5 mstari wa 21, hali mnanyenyekeana katika kichwa cha Kristo. Maana yake katika kunyenyekea unaogopa kumkosesha huyu mtoto, amelelewa na wazazi wake, ameletwa kwako, anategemea mambo yote kwako, alafu wewe unakuwa kikwazo kwake. Kumbukeni kitu kimoja, sisi tunapofunga ndoa kanisani hatuishii Horebu, tunataka kwenda mbinguni. Asiwepo mwenzake wa kumzuia mwenzake kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Asiwepo hata mmoja wa kumzuia mwenzake kwenda wapi? Mbinguni. Harusi ni mfano wa harusi nyingine inayokuja. Maana yake Neema leo umepewa jukumu la kumwombea John. John umepewa neema, umepewa nafasi ya kumlea huyu ili muishi duniani kwa furaha, alafu pia mwende mbinguni. Asiwepo huyu utadaiwa. Tutakufungisha ndoa hapa, tunasema tunakiri tu. Unajua tunakiri, tunaona kawaida sana. Hiki ni kibano tunakupa. Tunakufungisha mahakama ambayo mahakama kubwa ya mbinguni. Unafunga, unasema wakati wa shida na wa raha. Baadaye unageuka. Hicho kiapo kinakubana. Nitakutunza wakati wa shida na raha. Mama mmoja alienda kanisani kufunga ndoa. Alipofika wakati wa kusema kwenye raha, akasema padi, sitaidanganya madhabahu. Mimi kwenye raha tu, lakini kwenye shida padi hakufunga ndoa. Kwa hiyo tunakufungisha ndoa Kwa kiapo unachokiri. Nafikiri uliangalia macho yako yakafika mpaka mwisho. Neema, hebu angalie John. Umemwangalia? Unamjua huyu? John, unamjua huyu? Sikutishii, lakini kuna kitu ambacho kiko ndani ya Neema haukijui. Mimi huwa nawaambia watu, kuna siku unamuita baby, kuna siku atakuita babue. Lakini jua yeye ndiye mke wako, hutapata mke mwingine kuliko huyu. Na hata iweje yeye ndiye mke wako, hata iweje huyo ndio mume wako. Kama ulikosea kwenye kutafuta, hawezi kusema nimeingia chaka. Chaka umeshajiingiza. Kwa hiyo lazima ujue. Sasa kama ni kumalizia upendo, umalizie hapo. Kama ni kupika, upike vitu vyote. Yaani upike, yaani changanya vitunguu saumu, si masala na nini, viishie hapo, maana hakuna mahali pengine utakapopikia sasa. Huyu John kama alikuwa anakula mama ntilie, sasa hivi mama ntilie wameshakosa mteja, anarudi kwako. Anarudi nyumbani tena na umepika hovyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wanawake wengine hata kupika hawezi. Mtu akifika huko kwa mama ntilie anatamani kulia kwa mama ntilie. Mavitunguu yamekatwakatwa tu utafikiri anawapa kuku. Kijana mmoja aliingia hasara sana. Alioa mwanamke, kumbe mwanamke hajui kupika. Akawachukua marafiki zake, wamepika mchele wa Mbeya super. Alafu kumbe binti hawezi kutumia wali wa nazi. Kakatakata kama maboga kaweka jikoni. Mume akasubiri sebuleni na marafiki zake, jamani huo wali bado, huo wali bado. Binti anamwambia baby, mchele tayari umeshaiva lakini nazi bado. Kuangalia kakatakata kama maboga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho